PAULA alikuwa anatumiwa message, PAULA anatongozwa ma voice ndio ona, ma message machafu, ma voice machafu. Ukija kwenye video ndio usiseme.
Kwa pale Rayvanny kuna vitu tu kavificha.
Eh?
Kuna vitu tu vya aibu kavificha Rayvanny.
Nikwambie, umeona ile message alionyesha iliyopostiwa pale na Rayvanny? Ile ni theluthi katika zile message.
Ndogo sana.
Yule mtoto eti watu wanashangaa wanasema, oh, mbona yeye PAULA akamwandikia hivi, sijui ni nini, kama ni mtu ambaye anajua naye kitambo. Hapana, bibi yake na PAULA alimwambia PAULA, ili tupate ushahidi uliokuwa thabiti, huyu endelea kuchati naye kama wewe, kama unamhitaji na wewe chati naye. Umeelewa vizuri? Endelea kuchati naye kama unamhitaji.
Na message zinaonyesha kama walikuwa tayari ni wapenzi.
Ndio unarudi huko chati naye. Wewe ukishaniseti mimi ni chati na mtu kama na, lazima niende naye hivyo hivyo ili nipate anachati naye zile message anachukua, ana crop, yule mtoto anamtumia bibi yake, bibi anazihifadhi, ana crop kwa sababu familia kina Kajala walikuwa hawapendi mahusiano yale ya Kajala, walikuwa wataki hata kumuona yule mwanaume. Kwa hiyo ili wataachana vipi? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lilichotokea mpaka ile siku anapiga video call. Video call inapigwa usiku, PAULA yupo kwa bibi yake Kimara. Bwana yule kajizozomoa kwanza, mtu mzima hayawani, kajitotomoa, kajivulisha manguo yake, utupu wake kwenda kumtisha mtoto. Mpaka sasa hivi yani PAULA unamuona kama kavurugika, yani kama ndio maana kaenda kupumzika.
Safari ya Dubai ikatokea.
Yani kama kavurugika.